Semaji, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vizuri kabisa bosi wangu.
Niko sawa sawa sana, niko sawa.
Mbona kama una mafua leo?
Mafua kidogo, najua tena. Umri ukishakuwa mkubwa na CD4 zinashuka mwilini. Kwa kila kaugonjwa kakipita kana kupitia.
Kuna rafiki yangu mmoja eti ananiambia tangu mmejuana bwana, wewe Uislamu wako tu ni wa nje. Katika sikukuu zote za kuchinja hata mbuzi wa 30,000, 150,000 anakushinda kweli?
Wakumpa yeye
Yaani wa kuchinja pale nyumbani pale shemeji anapapa watu wawili watatu ni
Sasa hivyo vitu sio vya kutangaza Tobi.
au basi sio kwa shemeji, hata kwa bi mkubwa kila side nao.
Nakwambia sio vitu vya kutangaza. Nakwambia sio vitu vya kutangaza hivyo, ila
Sasa sio wewe wa mtaani anasema hata msemaji wa Simba kweli.
aoni
Mimi nikasema basi mimi nitampa aje nani
aoni vitu vizito vinafanyika kaka.
kwa kesho uhakika.
We njoo ule wali mbuzi mapema kaka, njoo ule kwa mama Mu hapo.
Mchele tayari. Mbuzi wa kutosha.
Na uzuri bi mkubwa saa 6 na kuwashaivisha.
Muda mzuri kama mpaka nane kasoro hivi chama.
Ushakula ushashiba, yani una zako tu mwokola wa.
Kuna maana kwa hicho ambacho niambia siku ya kesho ratiba inaweza ikawaje kuunganisha ile siku kuu hiyo ya asubuhi hapo watu kuswali mchana na kwenye Queens.
Asubuhi unakwenda zako kusali. Ukimaliza unakuja unachinja kwa wale waliojalia vichinjio, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni ngamia. Nategemea na ukwasi wako. Namna ambavyo Mungu amekujalia.
Jiria.
Na hao ndio wanaotakiwa kuchinjwa, na hao ndio wanahesabiwa kwamba ndio vichinjo, viumbe hao tu.
Viumbe hao.
Sio akachinja kobe na mimi nimechinja. Kwa hiyo ni ngamia, amna ng'ombe, amna mbuzi, amna kondoo. Lakini kama umekwama basi kuku hahesabiwi. Kuku ni kitoweo tu cha kuvimbisha tumbo lako, lakini kwenye mipango ya thawabu ile hauhesabiwi kama umechinja. Kwa hiyo ukitoka msikitini unakuja unachinja. Ukimaliza kuchinja, maana pale na mipango mizima ya pilau pa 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 mpaka saa 6 7 8 hivi mmeshaivisha. Na ili hivi haraka lazima utumie kuni. Kuni ipo, kuni zipo.
Vipo. Sawa.
Fungu moja lile 30,000 utumie kuni ndio inaiva haraka.
Kafungu unajua shilingi ngapi?
Mimi si baba mwenye nyumba.
Sawa.
Upate kuni zile zisiwe zimeloa zikakusumbua kukausha. 7 8 hivi mmeshamaliza kuivisha, mnakula, unashiba vizuri, alafu kwenye 8:30 unaianza safari ya kutoka nyumbani kwako unakuja KMC kusherehekea ubingwa wa Simba Queens.
Kwa wale wa mama mama, dada dada, kesho wapike mapema yani.
Wamama wa Simba wanapika, si ndio mama wenyewe akina Shamimu wale.
Shamimu Vai wale pale saizi kuna hapa.
Sijui.
Watapika kweli kesho.
Sijui kwa kweli.
Wakina Aisha Demani watapika.
Sijui kama wanapikwa pale. Sijui. Lakini wamama wa Simba wote kesho tuivishe mapema ili tuwahi kuja kusherehekea ubingwa wa Simba Queens. So mtu unapika mpaka saa 10, unapika nini? Kunde? Ivisha mapema, watu wale mapema, waachie mahotipoti hapo uwani, we kimbia zako KMC, njoo ione Simba Queens inatangazwa ama inatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka ya wanawake. Kesho tunaitamatisha safari yetu tulioianza tangu mwaka jana, safari ya kupigania ubingwa wa ligi kuu soka ya wanawake. Tulifungua msimu hapa katika uwanja wa KMC, lakini hatukuwa na matokeo mazuri kwenye mechi za ngao ya jamii, tukapoteza, hatukufanikiwa kuchukua ubingwa ule. Tukakaa chini tukasema, mwanzo mbaya haudetamaini mwisho mzuri mbaya. Yani mwanzo mbaya usitengeneze mwisho mbaya. Mwanzo mbaya utengeneze mwisho mzuri. Kwenye mipango ya kielimu anasema end justify the means.
Kwa hiyo baada ya kufanya tathmini tukasema ya kwamba tumeanza vibaya kwa kupoteza ngao ya jamii, lakini tusimalize vibaya kwa kukosa ubingwa wa ligi kuu soka ya wanawake. Ukafanyika usajili mkubwa kwa ajili ya kutengeneza timu yetu, na ukiangalia Tobi, timu yetu hivi sasa ina maingizo mengi mapya, yani tulifanya overhaul, tuliondoa baadhi ya wachezaji, sehemu kubwa ya wachezaji tuliondoa na tukaleta sehemu kubwa ya wachezaji wapya. Ukiangalia timu yetu, ukitua Feti Densa ndio ana muda mrefu ndani ya timu yetu, Esther Bobo ana muda mrefu ndani ya timu yetu, Vivian Corazon ana muda mrefu ndani ya timu yetu, Doto yes ana muda mrefu ndani ya timu yetu, Aisha Mnunka ana muda mrefu ndani ya timu yetu, mlinda mlango Janet Simba ana muda mrefu ndani ya timu yetu. Waliobaki mwenye miaka mingi ni mwaka mmoja, hawa wakina Shikangwa miaka miwili, Wambui miaka miwili, lakini waliobaki wote ambao sijawataja hapa, hawa wote wamekuja msimu huu. Maana yake ni kwamba hii timu ni mpya kweli kweli, ukimwongeza na Ingosi ambaye alikuwepo msimu uliopita. Kwa hii timu ni mpya kweli kweli, na upya wake ndio ukatufanya tukakosa ngao ya jamii, kwa sababu bado watu walikuwa wanajiseti seti sawa sawa. Lakini baada ya hapo mazoezi yakaanza, mipango ikaanza, wachezaji wakashikamana, wakaungana na wakatengeneza pattern ya hatari kweli kweli. Na baada ya kuingia kwenye ligi, kila mmoja ameona thamani ya kile ambacho tumekifanya, kwa maana wachezaji wapya tuliowaleta wameongeza ubora mkubwa kwenye timu yetu na ushindani wa hali ya juu. Na tumetumia nguvu kubwa kutengeneza Simba hii ili twende tukachukua ubingwa ambao kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kesho tunakwenda kuchukua huo ubingwa mbele ya Tausi, na tunaweka rekodi ya kibabe ya kuchukua ubingwa tukiwa tumebakiwa na michezo mitatu mkononi. Kimsingi ni kwamba mabadiliko yote haya ambayo umeona yamefanyika na investment yote hii ambayo unaona imefanyika ni baada ya Simba kukosa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa miaka miwili. Lazima uwe bingwa wa nchi yako, uende ukacheze CECAFA, utoke CECAFA ushinde, uende ukacheze ligi ya mabingwa Afrika. Mara mwisho tumekwenda tukafanya vizuri, tukacheza nusu fainali. Baada hapo tukapoteana. Kila michuano ya Afrika ikifika, watu wa CAF hawatuoni, Waafrika wenzetu hawatuoni. Tukasema hapana, malengo ya Simba Queens sio kucheza na Bunda Queens, kucheza na Bilo Queens, sio kucheza na Yanga Princess. Malengo ya Simba Queens ni kucheza michuano ya Afrika, ligi ya mabingwa. Kwa hiyo lazima turejee huko, twende tukachukue ubingwa wa ndani, tutoke hapo twende tukashindane kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Na tiketi hiyo tumekaribia kuipata hivi sasa. Tukishinda mchezo wa kesho dhidi ya Tausi, mnyama anaelekea CECAFA, CECAFA tunaelekea kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Mchezo wa kesho sio mwepesi. Sisi tunaingia tukiwa na pressure kubwa, na wachezaji lazima waelewe ya kwamba tunatakiwa kuimaliza hii kazi mapema, tunatakiwa kuchukua huu ubingwa mapema mbele ya Tausi. Hatuna muda wa kusubiri mechi nyingine tena, tuje tuchukue ubingwa kwa pressure kubwa mechi ya mwisho. Tunataka kuchukua huu ubingwa katika mchezo huu dhidi ya Tausi, tubakishe mechi tatu za sherehe tupu za kupigiwa makofi tunapoingia uwanjani. Nichukue nafasi hii kuwaalika mashabiki wa Simba kutoka kona mbalimbali ya Tanzania waje kwa wingi kuja kuishangilia Simba yao. Tuje tuwape support madada zetu. Wamepigana vita kubwa sana na hatimaye wanakaribia kufanikisha vita yao. Na kesho ni siku ya sikukuu. Wana Simba wote, sikukuu yetu tutailia hapa katika uwanja wa KMC. Sio pilau, pilau unakula kwenu, hapa unakuja kushangilia. Kwa hiyo fanya mipango yako ya pilau nyumbani, kula vizuri, shiba, usiende beach, usiende Coco, usiende Mlimani City, usiende wapi, usiende popote pale. Njoo uwanja wa KMC, njoo tuwashangilie Simba Queens wetu. Queens na wenyewe ni binadamu, Na kesho kwao vile vile ni sikukuu, lakini hawataenda katika sikukuu, watabaki wanaipambania Simba uwanjani. Sasa tusiwaache peke yao, waipambanie Simba peke yao, na sisi tuungane nao kwa pamoja kwenye kuipambania Simba yetu. Sisi tuna advantage, tutaamkia nyumbani, tutasali nyumbani, tutakula majumbani kwetu, tunakuja uwanjani hapa. Wenyewe wataamkia kambini, watakula kambini, ndo watatoka kambini, watakuja kwenye mechi hapa. Kwa hiyo wana Simba chonde chonde, ni waombe kesho Simba Queens endapo akishinda mchezo wake anakuwa bingwa rasmi. Sasa sherehe hizi za ubingwa zinapendeza tukiwa wengi uwanjani, lakini ni sikukuu kesho. Kwa hiyo ni waombe wana Simba kutoka maeneo mbalimbali, sikukuu yetu sisi wana Simba tuje tuisherekee hapa uwanjani kwa kuwapongeza wachezaji wetu. Watajisikia unyonge sana Simba Queens, atajisikia unyonge Corazon, atajisikia unyonge Gentrix Shikangwa, atajisikia unyonge Elizabeth Wambui, atajisikia unyonge Kamama, atajisikia timu si yangu hii.
Unapiga hadi kama mama. Sawa, muda wa mechi kesho saa ngapi?
Watajisikia unyonge watu wetu endapo watakuja hapa uwanjani alafu hakuna watu majukwani. Yaani watasema tumepambana leo tunakuja kuwakabidhi ubingwa alafu watu hawapo majukwani, watajisikia unyonge. Na hawa ni watoto wa kike, kumbuka roho zao ndogo, watajisikia upweke kweli kweli. Sasa tusiwape huo upweke. Hawa ni wachezaji wa timu kubwa, wanahitaji sapoti yetu. Tuje kwa wingi uwanjani, tuje tuwashangilie, tuwape moyo, tuwapongeze, tuwatie morali, watangazwe kwa mabingwa hapo kesho.
Sawa, kesho kiingilio kuna utaratibu wote na pengine muda wa mchezo au hilo Tausi watalisema wao?
Kimsingi sisi tunawajibika kusema kwa sababu 100% ya watakao kuja uwanjani hapa ni mashabiki wa Simba Sports Club na sio mashabiki wa Tausi. Tumeona Tausi wametangaza kiingilio 2500 kwa 5000 kwa maana ya VIP huku 5000 na kule hatujapata bado communication kutoka kwenye mamlaka za soka, lakini Tausi ndo wenyeji na wana haki hiyo ya kuweka viingilio. Japo tangu tumeanza ligi msimu huu kwa mechi za Dar es Salaam hakuna mechi ambayo iliwekwa kiingilio. Yote kwa yote, vyovyote itakavyokuwa, sisi tunalazimika na tunawajibika kuja kwa wingi uwanjani kesho kuja kuishangilia Simba yetu. Mechi ni saa 10 kamili jioni, watu waje kwa wingi.
Sawa semaji, huko tumemaliza. Tueleze sasa ratiba kuhusiana na senior team, kwa maana timu yetu kubwa, ratiba yake ikoje? Timu inaendelea na mazoezi, wachezaji wako mapumziko au nini ambacho kinaendelea hadi wakati huu tunazungumza mimi na wewe hapa?
Mara baada ya mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 24 siku ya Jumapili, pale pale tukavunja kambi, wachezaji wote wakawa huru na wachezaji wamepewa siku 7 za mapumziko ambapo watarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi ya siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu wa 2026. Wale wachezaji ambao wameitwa kwenye majukumu ya timu ya taifa watatawanyika kwenda kwenye majukumu yao, na wale ambao hawana majukumu hayo watakwenda kupumzika. Anayekwenda nyumbani kwao anakwenda, anayebaki Dar es Salaam anabaki, lakini wote wanakuwa wapo kwenye mapumziko. Tarehe 1 4 tunarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi na kuanza maandalizi kuelekea mechi 7 ambazo zimesalia.
Kuna lolote pengine wakati huu labda pengine tuja kushuhudia mechi ya kirafiki mara baada ya timu kurejea au tusubiri ratiba kutoka benchi la ufundi?
Obviously kutakuwa kuna mechi ya kirafiki kwa sababu huwezi kufanya mazoezi siku karibia 13 bila kupasha pasha kidogo mwili moto. Kwa hiyo tunategemea taarifa rasmi ya kiufundi kutoka kwa benchi la ufundi, ndilo ambalo litatuongoza tutakuwa na mazoezi ama maandalizi ya aina gani.
Shukrani sana.
Asante sana.